Illa
Illa
Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
abduhu
abduhu
wa rasuluhu
wa rasuluhu
wa anna
wa anna
Isa
Isa
abdullahi
abdullahi
wa rasuluhu
wa rasuluhu
wa kalimatuhu
wa kalimatuhu alkaha ala Maryama wa ruhu minhu wa anna aljannata
alqaha ala Maryama wa ruhu minhu wa anna aljannata haqqu wan nara haqqu.
haqqu wa nara Haqqu.
Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo
na ninatamka kwa ulimi
na natamka kwa ulimi
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah peke yake,
kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah peke yake, aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo,
aliyeumba mbingu na ardhi vyote vilivyomo, hakuzaa wala kuzaliwa
hakuzaa wala hakuzaliwa wala hakuna chochote
wala hakuna chochote kinachofanana naye.
na naye Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, na ya kwamba Isa Yesu ni mja wake na ni mtume wake, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam na roho kutoka kwake, na kwamba pepo ni haki na moto ni haki.
natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, na ya kwamba Isa Yesu ni mja wake na ni mtume wake, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam na roho kutoka kwake, na kwamba pepo ni haki na moto Ni haki.
Umechagua jina gani? Abdallah. Kabla ya hapo ulikuwa unaitwa?
Mimi naitwa Chrisnover.
Okay, Christopher.
Chrisnover
Chrisnover.
Kifaransa.
Ni Kifaransa.
Kifaransa. Unatoka kwenu wapi?
Mimi natoka CONGO.
CONGO.
Hapa niko tu kimuziki.
Kimuziki. Na wewe?
Mimi kwa jina langu nilikuwa naitwa Prince.
Unatoka wapi?
Mimi natoka CONGO hivi.
Natoka CONGO. Na hapo umekuja?
Mimi kikazi ya muziki tu.
Ni kazi ya muziki. Sasa umesikia katika hutuba, kazi ya muziki, utafute kazi nyingine. Haifai. Badilike tabia zenu, Waislamu wazuri, vae Kiislamu, muwe na tabia nzuri zinazofanana na mavazi yenu. Lakini baada ya hapo mtaendelea kujifunza kwa wale ambao wamewashawishi kuingia katika Uislamu. Baada ya muda tunaweza tukaonana tukawaeleza. Wewe utaitwa Abdallah, nakubali?
Ndio, nakubali.
Na wewe utaitwa Ahmad.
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 Unakubali?
Nakubali.
Barakallahu fiik. Yani tunafurahi vijana wanatoka CONGO wameamua kusilimu. Hatujui wameanza anza vipi. Lakini alhamdulillah wanatoka mbali. Hata mnawaona mavazi waliovaa, basi wamekuja hapa kimuziki. Lakini sijui imekuwaje kimuziki alafu baadaye ikawa ni kiibada, kiucha Mungu. Tutajua baadaye.
Kuja kusilimu halafu ukamzungusha. Kwa hiyo wale ambao huwa tunasimama mbele au tuko katika vyombo vya Kiislamu, tusifanye uzito katika kumsilimisha Muislamu au mtu anayetaka kusilimu. Tufanye haraka, na maiti akishakufa naye afanyiwe haraka kuzikwa. Ndivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kama dini zingine, maiti anafariki sasa kunaanzwa na sherehe, panatengenezwa na kadi, panatengenezwa t-shirt, panatengenezwa kanga. Zitasaidia nini? Kwanza huyu mtu mwenyewe havai kanga, havai t-shirt. Yote ni katika kutafuta tu mapato. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akifariki mtu haraka mpelekeni. Kama mwenye kheri aanze kuonja kheri zake ambazo ni bora kuliko dunia, Kuliko hapo mlipomlaza. Na kama ni shari basi muondoeni, aende akayaonje yale ambayo aliyaandaa mwenyewe. Kwa hiyo hii kazi ni ya muhimu. Lakini kwanza nirudi kwa ndugu zetu hawa ambao leo dakika chache hizi wamesilimu. Ndugu zanguni Bwana Abdallah na Bwana Ahmed, nyie ni watu wa aina yake katika msikiti huu na katika mji huu. Ni vizuri mkajijua ili usije ukajuta kwa kuto kujijua. Mtu anapojijua hadhi yake, basi huchunga ile hadhi isiharibike. Hadhi ya mtu lazima ichungwe. Sasa nyie mna hadhi, nikuambieni kabla hatujatawanyika. Nyie hivi sasa mnawazidi watu wengi sana walioko humu msikitini, nikiwemo na mimi. Nyie hivi sasa ni sawasawa mumezaliwa kutoka kwa mama zenu. Hivi sasa nyie mnatushinda sisi kwa sababu sisi tumezaliwa au tumo katika Uislamu miaka mingi sana. Mimi alhamdulillah miaka 55. Katika miaka 55 yako mambo mengi ambayo ya kimakosa niliyoyafanya mimi na wengineo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mwanadamu ni mwenye kukosa, na mimi ni mwanadamu, ni lazima nitakuwa nimekosea. Sijui katika yale ambayo nimetubu ni yapi Mungu kakubali toba yangu, mimi sijui, lakini najihesabu kwamba mimi nimefanya makosa. Tofauti iliyoko kati yangu mimi na nyie leo, nyie makosa yenu yote mliomfanyia Mungu yote yote, kama ulichukua mali ya mtu kabla ya kusilimu, basi hata baada ya kusilimu mali ile unatakiwa uirudishe. Lakini makosa uliyomfanyia Mungu aliyekuumba wewe na mimi, wewe leo huna kosa hata moja. Kwa maana ya kwamba kama huna makosa na mwanadamu mwingine, ukifa baada ya muda mchache wewe unakwenda peponi. Nafasi hii ni lazima uijue. Uijue kwa sababu kuanzia sasa dakika hii utaanza kuandikiwa makosa kama watu wengine ambao ni Waislamu, nikiwemo na mimi, tunaandikiwa mema na tunaandikiwa mabaya. Tusipokuambieni haya, unaweza ukadhania, unaweza ukawa Muislamu bado ukaendelea kufanya yale ambayo ya kimakosa, taratibu taratibu utaacha baadaye. Hapana. La kwanza mmelisikia katika khutba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wetu, mtume wa mwisho, ndio mjumbe wa mwisho kati ya mijumbe wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Mungu katuma mijumbe 124,000, wanaotambulika ni 25, akiwemo Nabii Isa ambaye nyie mna watu wa Kristo wanamuita Yesu. Huyu naye ni mtume, lakini mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo kaja kukamilisha ujumbe wa mitume wote. Hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema zimelaaniwa. Hadithi Sheikh yuko wapi? Amesemaje hadithi? Zimelaaniwa sauti mbili. Ha? Naam, si ndio? Zimelaaniwa sauti mbili. Mungu amelaani sauti mbili. Mojawapo ni sauti ya mizmari, yani miziki. Miziki imelaaniwa kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, utachagua mwenyewe uweke wapi.
Ama bahati nzuri au bahati mbaya, kabla ya leo mlikuwa mkipiga vyombo, sawa? Lakini tuelewe fundisho la kwanza, Mtume kakataza. Usije ukawaona Waislamu kama mimi na kofia kama mimi wanapiga miziki ambayo wanaiita ni ya dini. Hapana. Hata kama wanapiga miziki ya dini ni haramu. Maanake sasa Waislamu wanapiga miziki. Au hamjaona Mwanza? Sisi Dar es Salaam kuna klabu za mziki wa kasida. Wanapiga zumari, wanapiga gita, wanapiga organ, wanapiga tumba, kila kitu wananengua, wanasema wanaimba kasida. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo muache kuanzia dakika hii, na kuanzia sasa mtafuteni Mola wenu, mumjue. Huwezi ukamwabudu Mungu kama humjui Mungu. Huwezi. Huwezi kuiogopa serikali ya Tanzania kama wewe huijui serikali ya Tanzania. Watu wanaiogopa Marekani, wanaiogopa Marekani kwa sababu wanajua nguvu za Marekani, lakini hawajafika Marekani, hawajapigwa na Marekani, hawajapigwa, lakini wanasikia sifa za Marekani, nguvu walizonazo. Na ili umjue Mungu lazima ujue nguvu zake, ujue ukarimu wake, ujue upole wake, ujue takrima aliyokupa. Takrima. Khatibu imamu ametusomea aya ya ayuha linsanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka. Ewe mwanadamu, ni kitu gani kinakufanya wewe upumbazike na Mola wako, udanganyike na vitu vingine, umwache Mola wako? Ma gharraka birabbikal karim. Sasa angalia muujiza wa Qur'an. Mungu anasema ma gharraka birabbikal karim, alafu mbele anasema alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak. Ilikuwa sawa sawa kibinadamu, ilikuwa ya ayuha linsanu ma gharraka birabbikal khaliq, si ndio Sheikh? Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalak. Kwa nini Mungu aseme ma gharraka birabbikal karim badala ya ma gharraka birabbikal khaliq alkarim? Angalia hawa mabwana, sisi sote tukijipanga hapa, tukijipanga kutoka mwanzo, ulimwengu mzima ni wanadamu manufactured by Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sote tuko tofauti, sote, hata waliozaliwa mapacha wakikaa wawili utajua huyu ni yule na huyu si yule. Angalia Toyota pickup zinapotoka Japan zikiwa na rangi moja pale bandarini, zikiwa zote nyeupe, pickup Toyota nyeupe zikapangwa zote, tukakupa moja tukakwambia funga macho, tukachangana na nyingine, tukakwambia katika hizi pickup hizi zote 100, ile tuliyokupa ichague ili iwe mali yako. Wallahi huwezi, wallahi huwezi. Huyo ndio mwanadamu, huyo ndio mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala katuumba kwa sifa zote, na kisha tukawa tofauti kwa sura, kwa urefu, kwa rangi, kwa kimo, kwa unene. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Tusipomjua hatuwezi kumuogopa, hatuwezi kumpenda. Huwezi ukampenda mtu ambaye hujui fadhila zake. Huwezi. Utampendaje Allah wewe hujui kakufanyia nini? Huwezi kumpenda. Utamuogopaje Allah ikiwa wewe hujui nguvu zake, adhabu zake na ghadhabu zake? Huwezi. Huwezi kuiogopa serikali ya Tanzania kama hujui namna gani jela zilivyoandaliwa kwa wakosaji. Huwezi. Huwezi. Kwa hiyo hilo nilikuwa nawaomba ndugu zangu, mkitoka hapa muende mkamtafute Mola wenu, mumjue Mola aliyekupa macho mawili,